Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo tukiwa katika Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani yetu iwe Ramadhani ya kheri, iwe ni Ramadhani ya baraka. Tumwombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Tulioko hai, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie, walipe madeni yao. Wenye uzito katika maisha Mwenyezi Mungu awape wepesi katika maisha. Ajalie Ramadhani hii iwe ni Ramadhani ya baraka, kheri, na magonjwa haya ambayo yameingia yanayotishia ulimwengu, tumwombeni Mwenyezi Mungu ikiondoka Ramadhani nayo pia yawe ni yenye kuondoka, watu warudi kama hali ya zamani katika maisha na katika kuendeleza yale ambayo yatamridhi Mola Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu hakumuacha rebe mwanadamu. Rebe twamaanisha hakumuacha bure mwanadamu, bali kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimpangia mwanadamu ayafanye na mengine Mwenyezi Mungu alimkataza mwanadamu ayafanye. Katika Suratul Mu'minun Mwenyezi Mungu ayaeleza masala haya akisema, afahasibtum anna khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Je, mwadhania nyinyi annama khalaqnakum abatha, kwamba tumewaumba kimachezo, tumewaumba tu bure bure, hamuna kazi ya kufanya, hamuna majukumu ya kufanya? La, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Je, mwadhania ya kwamba tumewaumba hamutorejea kwetu? Bila ya shaka jawabu la istifahami hii ni kwamba Mwenyezi Mungu hakutuumba bure, bali ametuumba na akatuachia majukumu.
Na katika majukumu Mwenyezi Mungu kuna mambo alituamrisha tuyafanye na kuna mambo Mwenyezi Mungu ametukataza tuyafanye. Na haya yaliyoamrishwa na yaliyokatazwa yote Qur'ani imeita hududullah, ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mpaka katika lugha ya Kiarabu wanasema ni alhajizu baina shay'aini, chochote ambacho kwamba kimeingilia kati kikazuia baina ya vitu viwili, hichi chaitwa mpaka. Katika istilahi ya kifiqhi wanasema mpaka ni ule ambao kwamba wazuilia kilichoko nje kuingia na kilichoko ndani kutoka. Kwa lugha nyingine, ukiingia katika babul hududi wanasema ni kile kiwango maalumu cha adhabu kwa kila kosa ambalo kwamba limepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuwekea mipaka. Tunapoambiwa tuswali mathalan, tujue swala ni mpaka miongoni mwa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tunapoambiwa tusiibe wala tusile mali ya haramu, ni mipaka miongoni mwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, na mipaka hii ni lazima ihifadhiwe, mipaka hii ni lazima ichungwe. Na Qur'ani ndugu zangu, ukiisoma imewasifu watu ambao husimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu wakaichunga, iwe ni maamrisho iwe ni makatazo. Soma katika Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu alisifu akasema, at-taibuna alhamiduna alabiduna. Utakwenda aya zimekwenda mpaka as-saihuna arrakiuna alamiruna bilma'rufi wannahuna 'anil munkar, kisha walhafidhuna lihududillah. Mwenyezi Mungu amewasifu watu ambao kazi yao ni kusujudu, ni kuswali, watu ambao kazi yao ni kuleta toba, ni kuomba istighfar, watu ambao kazi yao ni kumhimidi Mwenyezi Mungu, watu ambao kazi yao ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwasifu watu ambao kazi yao ni kuamrisha mema na kukataza maovu, watu ambao wana kila sampuli ya sifa nzuri. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walhafidhuna lihududillah, miongoni mwa waja ambao Mwenyezi Mungu amewasifu ni wale wanaochunga mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mipaka hii ni mipaka gani? Ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha wao wakawa wayafanya, na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza wao wakayaepuka mambo yale. Mwenyezi Mungu awasifu watu sampuli hii. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu au Qur'ani au Mtumi, Mwenyezi Mungu, nidhamu aliyotuwekea, wametuwekea nidhamu ya hudud. Na hududi mpaka leo ni kitu kiko. Hududi kwa leo tuseme ni kama mipaka ya mashamba. Hii ardhi tuliyoko, bila shaka surveyor walipokuja wametoa mipaka, yajulikana ardhi hii imeanzia wapi, imekomea wapi, ni wapi ambapo kwamba huyu akiingia atakuwa yuingia kwa watu. Ile mipaka, zile beacon ambazo kwamba zawekwa na wale surveyor, hizi Kiarabu zaitwa ni hudud, ndiyo mipaka. Na dini yetu ya Kiislamu ndugu zangu ina mipaka kama namna ambavyo hizi ardhi zetu zina mipaka. Kama ambavyo huruhusiwi kuingia ndani ya mpaka wa mtu ukajenga, basi namna hiyo hiyo hata katika mambo ya sheria kuna sehemu ukifika ni lazima ukome, huwezi ukaendelea mbele, huwezi ndugu zangu. Ala sabili almithal, nitapiga mfano. Hauwezi ukatia mkono kwenye kanzu yangu ukatoa kilichoko ndani bila ya ruhusa yangu na ukataka kwenda kukitumia, lakini unao uwezo wa kutia mkono kwenye kanzu yako ukakitoa kilichomo ndani ukaenda ukakitumia. Kipi kimekunyima uwezo kwangu? Ni kipi kimekupa uwezo kwako? Kwako umepata uwezo kwa sababu kanzu yako iko katika mipaka yako. Yangu umenyimwa uwezo Kwa sababu iko katika mipaka yangu. Na ni kama wanavyosema wenyewe, wasema tantahi hududuka haithu tabdau hududu ghairika, pale mahali ambapo mpaka wako wakomea, ujue kuanzia hapo kwenda kwingine ni mpaka wa mtu mwingine. Hudud, ndugu zangu, ni yale mambo ambayo mtu akiyafanya amewekewa adhabu maalumu. Hizi nazo pia ni katika hudud, na ndio leo twasoma katika sheria yetu ya Kiislamu, mtu akizini akatwe mkono, mtu akiiba akatwe mkono, mtu akizini apigwe mawe mpaka afe, ikiwa ni muhsan. Ikiwa ni ghairu muhsan ni apigwe mboko 100. Mtu akimsingizia mtu ni apigwe mboko 80. Mtu akinywa pombe ni apigwe mboko. Zile ni hududi zimepangwa katika sheria. Lengo la kupangwa hududi zile ni kwa sababu ya kuwazuia watu kuingia katika mambo ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wazizungumzia hudud, mipaka, wakati Mtume waizungumzia hii mipaka, Mtume alipiga mfano mzuri daraja ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mathalul qaimi fi hududillahi walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha. Mtume asema mfano wa watu ambao waishi pamoja, wengine wamesimama katika mipaka, wengine hawakusimama katika mipaka. Watu wanaoishi pamoja, ukaona wengine ni wazinifu, wengine si wazinifu, wengine ni waizi, wengine si waizi, wengine ni wenye kudhulumu, wengine hawadhulumu, wengine wala riba, wengine hawali riba. Mtume asema mfano wa yule unayemuona amesimama katika mpaka na mfano wa yule ambaye ameingia katika mpaka wa mtu mwingine. Mfano wa yule ambaye utamuona leo amesimama katika bikoni yake na yule mwingine ambaye amesimama kwenye bikoni ya mwenzake, yani amemaliza kwake mpaka ameingia kwa mtu mwingine. Mtume awapigia mfano hawa watu wawili, asema kamathali qaumin istahamu ala safina. Mfano wa hawa watu wawili ni mfano wa watu ambao walipiga kura ndani ya jahazi. Yani watu wako ndani ya safari baharini, ile jahazi walioipanda ina tabaka mbili, manake kuna sehemu ya chini na kuna sehemu ya juu. Watu walikuwa ni wengi, wakapiga kura, kila mtu yuwataka nafasi ya chini, kila mtu yuwataka nafasi ya juu. Watu wote, kila mmoja ukiulizwa utaketi wapi, yuwataka akae kule juu ili aone kila kinachoendelea. Kwa kuwa kule juu hakuwatoshi wote, wakapiga kura. Kura yao ikagawanya, kuna wale ambao waliketi juu na kuna wale ambao waliketi chini. Hawa walioko chini, ndugu zangu, Mtume asema hawa walioko chini wakishikwa na kiu, wakitaka maji, ni lazima wapande ngazi mpaka waende kule juu ambako kuna wenzao wapumzika, ndio wateremshe ndoo wateke maji, washuke nayo chini wayatumie. Wakaketi kule chini wakaanza kujadiliana, jamani, tutasumbuka mpaka lini? Mpaka lini sisi tukitaka maji lazima tuende kule juu? Mwaonaje? Baadhi yao wakaja na wazo, mwaonaje hapa kwenye nafasi yetu hapa chini tutoboe tundu hapa tulipo, tukitaka maji kwanza hatutasumbuka sisi kwenda mpaka kule kwa sababu ya kuchukua maji, la kwanza. Pili, tukitaka maji hatutokwenda kule tukawaudhi wenzetu, watu wapumzika, mara sisi tumekwenda tutaka tuchote maji. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wakati hawa wa chini wajadiliana, wako katika kushauriana, walitoboe jahazi, wale wa kule juu walikuwa wakiwasikia wenzao.
Mtume Muhammad akasema ikiwa wale wa kule juu watateremka kule chini, wawaambie wenzao, jamani, mkilitoboa hili jahazi, hili jahazi litaingia maji. Hii ya chini ikilemewa na maji, sisi wa huku juu pia tutazama, mutaghariki nyinyi, tutaghariki sisi. Mtume asema ikiwa wa kule juu watawakuja chini, wawaambie wenzenu msifanye, tusumbukeni hivi hivi, mupande muteke murudi, lakini msilitoboe. Mtume asema wataokoka watu wa juu na wataokoka watu wa chini. Lakini Mtume asema ikiwa wale wa kule juu na wao wataketi shura, washauriane, waambiane shauri zao, watoboa nafasi yao, hayatuhusu. Mtume asema wakitoboa ile jahazi, basi wale walioko chini watazama na wale walioko juu na wao pia watazama. Huu ni mfano gani Mtume atupigia? Ni mfano Mtume atupigia wa watu ambao mmoja yuko katika mipaka ya Mwenyezi Mungu na mwingine hayuko katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mmoja yuwafanya maasiya, mmoja hafanyi maasiya. Yule ambaye kwamba hafanyi maasiya yuwafanya kheri. Ikiwa atamfuata yule anayefanya maasiya, amwambie wacha maasiya yako, basi yule akiacha ataokoka yule, ataokoka na yeye. Ikiwa atasema shauri yake, basi yule akiangamia na huyu naye ataangamia. Ndugu zangu, lau hivi sasa kulingana na maneno ya Mtume Muhammad, lau hivi sasa tutawaona watu wafanya uzinifu barabarani, la samaha Allah, ikiwa tutawazuia, tutawaambia mnalolifanya ni munkar, mnalolifanya ni jambo baya, sheria haikubali. Ikiwa tutawakanya watu wale, basi Mwenyezi Mungu akiwajaalia wale wakiokoka, na sisi pia tutaokoka. Sisi tutasema shauri zao, kila mtu ana uhuru, cha mbele cha lugha ya leo, kila mmoja ana uhuru wa kufanya atakavyo, kila mmoja ana uhuru wa ulau. Mwenyezi Mungu yuwateremsha adhabu, adhabu ile itawapata wale ambao wameacha mipaka ya Mwenyezi Mungu na itawapata wale ambao wako katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aulizwa na Mama Aisha, amwambia Mtume, ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun, je, twaweza kuangamizwa na ilhali kati yetu sisi kuna watu wema? Twaweza, Mwenyezi Mungu aweza akaleta adhabu na ilhali kuna kina Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, hawa ni masahaba, ni wema, Mwenyezi Mungu aweza akaleta adhabu. Bwana Mtume akamwambia Mama Aisha, naam, yawezekana Mwenyezi Mungu akaleta adhabu na ilhali katika umma kuna watu wema. Idha kathura fihimul khabath, uchafu ukiwa mwingi mahali na hakuna wenye kuzuia, Mwenyezi Mungu aweza kuleta adhabu ikawaenea watu wote. Wacheni tupige mfano wa Qur'an ambao uko wazi zaidi katika watu waliosimama kwenye mipaka na watu walioingia ndani ya mipaka. Vipi Mwenyezi Mungu aliwafanyia watu hao? Na mfano huu umo ndani ya Qur'ani katika ayati mbalimbali. Umo katika Suratul Baqara, umo katika Suratul A'raf, na umo vile vile katika Suratul Nisa'i. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwenye Suratul A'rafi watu ambao wameishi katika hadhiratal bahri. Hawa ni watu katika Bani Israil, kijiji chao kilikuwa kiko karibu kabisa na bahari. Watu hawa Mwenyezi Mungu aliwaruhusu wavue kuanzia Jumapili, wavue mpaka Ijumaa. Jumapili mpaka Ijumaa watu wavue, na watu wakienda wakivua walikuwa wakipata samaki. Ila Jumamosi tu, Jumamosi Mwenyezi Mungu akawaambia Jumamosi ni siku ya ibada, ni siku ya Sabato, watu wasende kuvua siku ya Jumamosi. Lakini ikifika Jumamosi, ile siku ambayo hawaendi kuvua, wale samaki ndani ya bahari huwa ni wengi zaidi, kiasi cha kwamba samaki huja mpaka mwanzo mwanzo wa maji kabisa, yani wamuangalia samaki ni huyu, lakini huruhusiwi kupeleka mkono umchukue. Wale Bani Israila Wakagawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza lilibakia katika mipaka, kundi la pili liliingia ndani ya mipaka, kundi la tatu lilibakia katikati, huku haliko na huku haliko. Kundi ambalo kwamba lilibakia kwenye mipaka waliwafuata wale wanaovua Jumamosi. Na walikuwa wakivua namna gani? Walikuwa wakichukua zile nyavu zao wakienda kule baharini siku ya Ijumaa jioni, wakienda wakiziweka vizuri, wakizitegesha vizuri, kisha Jumamosi watu hawaendi. Jumapili alfajiri watu hurauka, wakenda wakawatoa samaki. Wakiulizwa, mbona mwaweka nyavu siku ya Ijumaa? Wao husema sisi hatuwindi Jumamosi, hatuvui Jumamosi, sisi twavua, twaweka nyavu zetu Ijumaa, twatoa samaki Jumapili, na Mwenyezi Mungu ametukataza Jumamosi. Sasa nikuulize ndugu zangu, umeruka nini, umeacha nini? Ukiweka nyavu Ijumaa ukaitoa Jumapili, na wewe umeambiwa usivue Jumamosi, huwa umevua Ijumaa au umevua Jumapili? Si umevua Jumamosi? Hawa waliingia kwenye mipaka ile ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza. Wengine walibakia kwenye mipaka, wao wakasema hatuwezi kuvua siku ya Jumamosi. Hawa jukumu lao walikwenda wakawakataza, wakamwambia jamaa, mwafanya makosa, haifai, Mwenyezi Mungu hataki. Wale mabwana walipokuwa hawataki kuacha tabia hii, hili ambalo kwamba kundi lilobakia kwenye mipaka waligura ule mji. Na ziko riwaya mbili, ziko riwaya kwamba waligura na ziko riwaya nyingine walijenga ukuta mkubwa katikati ya wale na hawa, wakajenga ukuta mkubwa kiasi cha kwamba mtu akitaka kwenda upande wa kule ni mpaka auparage ule ukuta ndio aone kule kuendelea nini. Kundi la tatu likabakia baina baina. Hili kundi la tatu ni lile ambalo kwamba wao walisema sisi hatuvui, lakini mukileta samaki tutakula, lakini sisi hatuvui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta adhabu, angalia ni kina nani ambao waliachwa, ni kina nani walioangamizwa. Mwenyezi Mungu alipoleta adhabu iliwapata wale waliokuwa wakivua, wale waliokuwa ndani ya mipaka, na wale ambao walikuwa wakiletewa hula ingawaje wao hawavui, pia na wao waliangamizwa. Waliookoka ni wale waliojenga ukuta wakabakia upande wa pili. Adhabu yao ilikuwa namna gani? Soma katika tafsiri. Hawa mabwana walioko katika ule upande mwingine, wale watu wema wamelala siku moja, wakiamka asubuhi hawasikii sauti za watu ule upande mwingine, hawasikii watu wakizungumza, wasikia kumenyamaza. Huku wakaanza kuulizana, jamaa vipi leo, mbona kumenyamaza? Si kawaida, hatuwezi kuamka ila upande wa kule kuna mayowe, leo kuna nini? Mmoja akaparaga ule ukuta, akiangalia upande wa pili, aona watu wote sura zao zimekuwa ni za nguruwe na mayonda. Hawa manyani, kila mmoja ukimwangalia sura yake, ima ni nguruwe au ni yonda. Yule bwana akashuka akawaeleza wenzake alichokiona. Wale mabwana wakatafuta mbinu, wakifika kule sasa mtu hamjui ndugu yake nani, mtu hamjui ndugu yake nani, hamjui mjombake nani, lakini yule ambaye amebadilishwa nguruwe na yonda yuwamjua kwamba huyu ni mjombangu, amjua huyu ni nani wangu. Sasa yule yuwaja yuwamshika mwenzake kanzu au nguo, yuwalia, atakuwa na machozi, lakini huyu akimwangalia hajui nani huyu, lakini wajua ni jamaa yangu. Lakini lau wamuuliza nani hajui, kwa sababu sura Mwenyezi Mungu alizibadilisha zikawa ni nguruwe na mayonda. Ni kipi ambacho kwamba kimewafikisha hapa? Ni kwa sababu wale walibakia katika mipaka ya Mwenyezi Mungu na wale wengine waliingia ndani ya mipaka ya Mwenyezi Mungu, wala hawakukatazana, waliona ni sawa sawa mambo yale kufanyika. Na ndio ndugu zangu, unaposoma kwenye Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu yuizungumza mipaka kwa lugha mbalimbali.
Aya nyingine Mwenyezi Mungu alipoizungumza mipaka alisema watilka hududullahi fala taqrabuha. Kwengine alipoizungumza mipaka alisema watilka hududullahi fala ta'taduha. Kwengine alipoizungumza mipaka asema waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsah. Soma hizi ayati. Mwenyezi Mungu alipokuwa yuwazungumza masala ya swaumu, masala ya kufunga. Zamani swaumu ilikuwa kidogo ni tofauti na baadaye, au na hii tuliyoikuta sisi. Zamani swaumu ilipoanza, kwanza ilikuwa ni khiari. Kwanza swaumu ilikuwa ni khiari. Ramadhani ikiingia, una khiari ya kufunga, una khiari ya kutoa fidia. Kutoa fidia maana yake wazihesabu Ramadhani siku zote za Ramadhani ni 29, watoa fidia. Na unao uwezo wa kufunga, lakini pia sheria imekuruhusu utoe fidia. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wengine hufunga, wengine hulisha. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akabadilisha. Hii ni ile wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Katika baadhi ya tafsiri za ulama zazungumza hivi, ingawaja wengine hawakushika kauli hiyo, wamesema wa ala alladhina yutiqunahu, wamechukua qiraa cha Ibn Mas'ud, wa ala alladhina yatuqunahu, waifunga kwa tabu. Wakasema wanaokusudiwa hapa ni wale wanaofunga lakini wana shida kwenye kufunga. Kisha ilipoteremka faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ikawa sasa ni lazima mwezi ukiandama, mtu hayuko safarini, yuko mjini, lazima afunge. Ikawa hii faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu imeifuta ile wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwa rai ya baadhi ya mufassirin. Zamani Ramadhani ikiingia, ilikuwa mtu haruhusiwi kumkaribia mkewe Ramadhani nzima, sio mchana peke yake, Ramadhani nzima. Ile ukisha kuonekana mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni siku 30, 29, huna nafasi ya kumkaribia mkeo, mwalala kitanda kimoja, lakini kila mmoja aangalie kivyake. Zamani ilikuwa Ramadhani kisha kuingia, umefunga, ikifika magharibi basi ni ufuturu kabla hujapata usingizi. Lao utapata usingizi, huruhusiwi tena kula mpaka siku ya pili magharibi. Ndio nidhamu iliyokuwa zamani. Hata yule Qais ibn Sirma alifunga, akaenda shambani akalima, alipokuja akamuuliza mkewe kuna chakula? Mke akamwambia ngoja nikakutafutie kwa jirani. Mke alipokwenda kumtafutia, Qais amechoka akapata usingizi. Mke alipokuja akamwambia waihaka. Ikabidi Qais ibn Sirma asile, akashinda na njaa yake. Ilipofika mchana siku ya pili akaanguka, akapoteza fahamu. Qur'ani ikateremka, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Qur'ani ikaendelea mpaka mahali Mwenyezi Mungu akasema watilka hududullah, watilka hududullah waman yataadda watilka hududullah fala taqrabuha. Mwenyezi Mungu asema hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu na musikaribie. Mipaka gani hiyo? Yani musikaribie mchana wa Ramadhani, mtu asimkaribie mkewe, kwa sababu waweza katika mchana wa Ramadhani kwa bahati mbaya ukateleza ukayafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, lakini usiku yafanye, wala hakuna madhambi yoyote. Ukisoma katika masala ya talaka katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu yuwamzungumza mwanamke na mwanamume ambao waishi, na yule mwanamke yuwaona kuwa huyu mwanamume hatuna maisha mimi na yeye, na yuwataka kuachwa, mwanamume hataki kumwacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, ikiwa mwanamke ameona hali ni hii, Fala junaha alayhima fi maftadat bih tilka hududullahi fala ta'taduha. Mwenyezi Mungu asema mwanamke hana makosa ikiwa atajikomboa, ikiwa ataomba khul'u. Kwa lugha ya leo ya Kiswahili, hana makosa ikiwa ataomba talaka, ainunue talaka. Kisha Mwenyezi Mungu akasema watilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala ta'taduha, musikie mipaka hiyo. Kule katika mambo ambayo ni haramu tumeambiwa fala takarabuha, huku katika mambo ambayo kwamba ni mubahati imetwambia fala ta'taduha, musikie mipaka hiyo. Waman yataadda hududallahi faulaika humu dhalimun. Sasa ndugu zangu Waislamu, ukizisoma nususi kama hizi utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizizungumza yuwatulazimisha tubakie katika mipaka. Lolote ambalo kwamba waona Mwenyezi Mungu halitaki liepuke, na lolote ambalo waona Mwenyezi Mungu walitaka lifanye. Leo ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Ramadhani kuna mambo ambayo twasema watilka hududullahi fala taqrabuha, kwa sababu ya haribu saumu. Na katika Ramadhani kuna mambo ambayo twasema watilka hududullahi fala ta'taduha, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba ni mubahati. Leo ni wangapi wako ndani ya saumu na ni wasengenyaji wakubwa? Leo ni wangapi wako ndani ya saumu macho yao hayamalizi kuangalia haramu? Leo ni wangapi wako ndani ya saumu na kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza wao walifanya? Mambo yale ndugu zangu ni watilka hududullahi fala taqrabuha, maadamu Mwenyezi Mungu hayataki na maadamu mambo yale yaharibu saumu, mambo yale yaharibu, yabatilisha thawabu za saumu, kila mmoja ayaepuke kwa sababu ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kisha kuna mambo ndugu zangu ni mubahati ambayo watilka hududullahi fala ta'taduha. Leo ndugu zangu utamshangaa mtu ambaye Ramadhani imemwingilia, ameona kitu kizuri cha kumpumbaza ni kwenda kuketi mahali yuwacheza karata, ni kwenda kuketi mahali yuwacheza keram, ameketi mahali yuwacheza draft, ameketi mahali sijui yuwacheza bao gani, au pengine ameketi mahali barabarani aangalia magari tu yakipita, hili limekwenda, hili limerudi, aihisabia matatu. Hii matatu ishazunguka mara ngapi sasa tauni na Bamburi? Imezunguka mara 4. Kipindi ambacho kuyafanya yale, kuketi uangalie magari si vibaya, si haramu. Kuketi kucheza drafu si makosa, si haramu. Lakini swali litakuja, ni mchana wa Ramadhani? Ni Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni tunu kwa Muislamu. Wewe waona mwezi huu ni sawa uupoteze kwa mambo hayo? Wewe waona hizi siku 30 ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia mwaka huu umezipata, huna hakika mwakani kama utazipata. Waona kitu kikubwa cha kumshukuru nacho Mwenyezi Mungu ni kwenda ukaketi mahali ufanye michezo ambayo kwamba haina maana, haikusaidii dunia, haikusaidii akhera. Watilka hududullah fala ta'taduha. Hii ndugu zangu ni mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja katika mipaka ya Mwenyezi Mungu ajue namna ya kusimama, kwa sababu bila ya kusimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, tutakuwa sisi ni wenye kupotea. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumalizie mazungumzo yetu. Ikiwa uko katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Na ukimuona mtu ameiacha mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi mnasihi arudi katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu lau hutomnasihi, Mwenyezi Mungu akileta adhabu, adhabu ile itampata yule aliyetoka katika mipaka na wewe ambaye umesimama katika mipaka. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.